Hello guys. Yeah. Welcome back to my YouTube channel, guys. And if you are new here, please don't forget to subscribe, comment, like and share. So today guys, tunaenda kupiga story moja kuhusiana na kampuni mbili kubwa sana duniani hapa. Hizi kampuni kwa haraka haraka tuende tu ni Apple and Samsung. So tunataka tujue hawa watu bwana walianzia wapi, hizi kampuni zilianzia wapi bwana? Hmm? Because wanatesa sasa hivi mjini bwana. Apple anatesa mbaya. Samsung anatesa hatari. Inakuwaje bwana? Inabidi tujifunze. Hawa watu walianzia wapi bwana? Wanatesa mbaya. So guys, tuanze na kampuni ya kwanza, Apple. Hii Apple bwana ilifumbuliwa na watu wawili bwana, ilianzishwa na miamba miwili. So mwamba wa kwanza anaitwa Stephen Jobs. Huyu Stephen Jobs bwana alizaliwa zake hapo San Francisco, California, Marekani. Ilikuwa ni mnamo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 1955 pale. So mwamba alizaliwa zake pale akakua kuwa akagrow grow akakimbizana na maisha yale ya childhood, huyo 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 adulthood, huyo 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 mwamba akafanikiwa kuingia akapiga zake high school huyo, akaenda zake Portland. Kule Portland alienda kwenye college moja inaitwa Reed's College. So alienda kule Reed's College kupiga zake kuendeleza zake kisomo bwana. Mwamba akiwepo kule chuo bwana, na masomo hatushikani. Yeye na masomo anahangaika soma, hakuna kitu bwana, kichwa imekataa. Bwana mimi na masomo. Mwamba akaona tusitiane aibu bwana, akarudi kitaa. Amerudi kitaa, amekaa 2 days tu hivi, akakutana na mwamba wake mmoja aliyepiga naye high school. Huyo mwamba anaitwa Stevens. Unaweza kashangaa hapo kama anataka kufanana. Huku Tanzania tunamuitaga Stefano. Huku Tanzania tunamuita Stefano. So Jobs akakutana na Stefano, tuende hapo tutaelewana sasa. Tutaelewana hapo. So Stefano akamwambia, wewe Jobs inakuwaje bwana? Mimi hapa bwana, hapa home bwana, hapa kitaa. Napiga sehemu, kuna kampuni moja inaitwa Hewlett Packard. Napiga hapo kazi ila mwanangu mimi nataka ni design kompyuta yangu hapa, mambo ya logic board hapa kidogo. Ndio hivyo bwana, ila lakini nahitaji mtu tushikane mkono tupige pige, inakuwaje? Hapo Jobs ametoka zake Reed's College, amerudi zake home, alikuwa na idea na issue zake ya masuala ya computer computer hivi, anataka masuala yake ya computer computer. So akaona huyu mwamba ni kama tutafikishana mbali. Huyu ni best wa faida huyu. Huyu ni rafiki wa kawaida. Ni rafiki wa faida huyu. So Jobs akamwambia inakuwaje sasa? Kwa nini tusishikamane? Kwa nini tusiungane? Oh, wakaungana bwana. So teke teke walivyo merge wakaamua kukimbiza industry. Ilipofika mwaka 1976, oya, hawa miamba wakaweza kutengeneza kitu cha kwanza. Inaitwa Apple One. Hii Apple One bwana ilitengenezwa kwenye gereji ya familia ya kina Jobs. Sasa capital ilivyopatikana ni hatari. Stefano yeye aliamua kuuza zake calculator akapata pesa. Jobs, Steven Jobs yeye akauza ndinga yake. Akauza ndinga yake. Ndinga kali hiyo dingi. Volkswagen akaamua kuipiga bei, so akapata pale some amount ambayo ni kama capital, wakasukuma, so wakafanikiwa kutengeneza kitu kinaitwa Apple One. So wakakimbiza na Apple One, wakaitangaza pale, piga piga, uza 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 uza. Ikafika mwaka 1983, oya, watu washakimbiza, watu washakimbiza mbaya. Hapo tayari washafumbua Apple II mwaka 1977. Mwaka 1983, miamba ikawaza, you know what? Say, sisi bwana tuko vizuri kwenye issue za technology, lakini mambo ya economics pale, mambo ya marketing pale Au mambo ya corporate governance pale, yanakataa, yanakataa, yanakataa. Sasa inakuwaje? Tutafute mtu tumweke hapa. Because kampuni imeshakuwa kubwa, inajiweza vizuri, wakaamua kumrecruit, wakaamua kumwajiri mwamba mmoja alikuwa ni rais wa kampuni ya Pepsi enzi hizo. Alikuwa anaitwa John, maarufu kama John Schreier. So akaamua kumwajiri pale John. John akawa kama CEO, Chief Executive Officer. So John naye akapiga pale kazi, piga pale kazi kama CEO kwenye Apple. Miaka ikasonga, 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 ikasonga. Sema ndio hivyo bwana. Ujue miaka ikiwa inasonga, unapiga mambo. Shetani bwana huwa hakuagi mbali bwana. Shetani huwa hakuagi mbali, anakuwaga na kawivu. Kawivu, kwa nini wewe uende? So ilipofika mwaka 1996, ikatokea kile kitu wasomi wanakiitaga economic depression. Oya, kampuni ikaanza kula loss, inaingia chini, inahangaika, itoboi, pesa, mambo ya pesa imekuwa ni noma. Wanahangaika wapi? Wanahangaika wapi? Teseka sana, teseka sana, teseka sana. Kama unavyojua bwana, maisha yakasonga, watu wanapiga bizi hatari sana. Lakini ujue siku zote bwana, shetani huwa anakuaga hapo nyuma bwana, anakuangalia tu. Shetani akasema inakuwaje wewe? Wewe wazee, hapana, acha niwaingilie bwana. Hamna bwana. So mwaka 1996 wakaingia kwenye depression hatari. Kampuni ikawa inashuka mbaya, mauzo yamepungua, pesa hakuna. Yaani mambo yamevurugika mbaya bwana. So CEO John Schreier akatembea zake akaona, sasa kampuni na yenyewe mambo yashaanza kudrop hapa, inakuwaje? Steve Jobs akaamua kumtafuta CEO mwingine ambaye CEO aliyoingia pale Apple Incorporation alikuwa anaitwa Gilbert Amelio. Gilbert anaitwa Gilbert Amelio. Huyu jamaa alikuwa ni engineer mmoja mzuri sana kwenye mambo ya semiconductor. So guys, kama wewe hujasoma physics bwana, kishule kimekupiga kichenga hivi au kilipita shwa hapo hapo hapo, naomba nikuache hapo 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 naomba nikuache. So huyu Albert Amelio alikuwa amepiga mambo ya engineering na alikuwa mzuri sana kwenye masuala ya semiconductor. So Apple Incorporation wakaamua kumchukua akapiga pale kama CEO. So akapiga zake kama CEO, miaka ikawa inakimbia inakimbia inakimbia, biashara inajipa bwana. Ilipofika mwaka 2001 Steve Jobs akawaza, hii tuko kwenye karne bwana, tuko kwenye karne ya 21 bwana. Customers wanahitaji kitu kipya, wanahitaji teknolojia mpya. So ilipofika mwaka 2001 Steve Jobs, I mean Apple Incorporation Company wakaamua kuja na kitu kingine. Wakaamua na kuja na kitu wakaamua kutuingiza kwenye karne ya 21 vizuri bwana. Wakaleta vitu almost vitatu vinne. Kwa haraka haraka wakaleta kitu kinaitwa iTunes. Kitu cha pili kilichotesa mbaya, wakaleta MP3. Hiyo 2001, kama ulikuwepo hauna MP3, lakini kwa Afrika bado, bado, bado. Kwa Afrika Afrika tuseme pale elfu mbili na ngapi? Saba itakuwa imefika MP3 Tanzania. 2007 itakuwa imefika? Sidhani. MP3 bado. MP3 ilitesa sana kama hapa Tanzania. Elfu mbili na ngapi? Elfu mbili na kumi? Kidogo kidogo tu. Elfu mbili na ngapi? Hapo 2012 hapo tuende hivi. Hapo uko mbali sana. Ni kama hapo 2010 hapo 12 mpaka 12 hapo MP3 ilitesa mbaya. Ilitesa mbaya. Kama ulikuwepo huna MP3, wewe ni wa kule kule ukalime.